Karibu kwenye chaneli yetu pendwa ya Faraja TV. Kwa siku ya leo kwenye chaneli yetu tuna simulizi inayoitwa Mtumishi wa Kuzimu. Simulizi hii imeandikwa na Mudi Issa anayepatikana Facebook kwa jina la Wakili Msomi. Namba zake za simu ni 0768 77 56 72. Na simulizi hii inasimuliwa nami Faraja Mamadoni. Mwendelezo wa simulizi hii unapatikana kwenye chaneli yetu pendwa ya Faraja TV. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Saa 6:30 usiku zilisikika kelele za mama mjamzito akishushwa kutoka kwenye gari, mumewe akimtia moyo na kumpa maneno ya faraja. Lakini maneno hayo hayakuweza kumpunguzia uchungu aliokuwa akiusikia. Aliendelea kulalamika akisema, mume wangu, nakufa, tumbo linanikatakata, sijui kama naweza kuiona kesho. Oh, oh, mwenzenu, tumbo langu mie. Mumewe alidondosha machozi kwa kumhurumia. Alitamani ule uchungu uhamie kwake. Najua ni kiasi gani mke wangu unaumia. Kama uliweza kuvumilia manyanyaso, kashfa, dharau, kutukanwa na ndugu zangu kisa uzai. Pia uliweza kuvumilia wakati tunahangaika kwenda mahospitalini, kwa waganga wa kienyeji ili kupata tiba ya tatizo la kutokuzaa kwako. Hatimaye baada ya miaka 20 Mungu amesikia kilio chetu. Tunaenda kuitwa baba na mama. Usilie mpenzi, onesha furaha. Muda huo walishafika mapokezi. Nesi alimpokea kwa maneno ya kejeli. Mtoto wa kike jikaze bwana. Unalialia unafikiri hapa kwa mama yako ndio ujue mwanzo wa utamu mwisho wa uchungu. Mmewe alimgeukia nesi akimwomba apunguze ukali wa maneno kwa mkewe. Wewe unanifundisha kazi? Unataka nimbembeleze amekuwa mtoto mdogo? Ajikaze, analegea utadhani mimba ya kwanza. Ndiyo nesi, katika maisha yetu ya ndoa hatukubahatika kupata mtoto. Hii ni mimba ya kwanza kwa mke wangu. Nesi kidogo upole ukamshika na kuuliza, kweli umri wote huu hamna mtoto? Ndio hivyo nesi, mimi mkubwa. Haya, nisaidie kumnyanyua tumpeleke kwa daktari. Dr. Mary akiwa ofisini kwake, mlango ulifunguliwa, akaingizwa yule mama mjamzito. Chupa ya uzazi ilishapasuka na alianza kutiririsha damu. Dokta aliamuru apelekwe chumba cha kujifungulia haraka. Alipopelekwa, njia ya kutokea mtoto ikawa ndogo. Mumewe alikuwa nje akifurahia muda mchache ujao ataitwa baba. Tumehangaika sana hospitalini, kienyeji, mke wangu hawezi kuzaa. Kweli nimeamini, mvumilivu hula mbivu. Akaona kitanda kikitolewa kwa kasi, akauliza kwa hamaki, nesi, nini tena? Mkeo ameshindwa kujifungua kwa njia ya kawaida, hivyo tunampeleka chumba cha upasuaji. Upasuaji tena? Wala hakujibiwa. Naye alichofanya ni kufuata kwa nyuma. Mary ndio aliongoza upasuaji. Walifanikiwa kukitoa kichanga salama, lakini pete aliyovaa Dr. Mary ilitoa mwanga. Hiyo iliashiria kuna ujumbe anatakiwa kuupokea. Alipeleka pete hiyo sikioni, akasikia sauti ikimwambia, tunakihitaji hicho kichanga huko kuzimu. Sauti ikakata. Alimshona mzazi na kumwamuru nesi ampeleke wodini, wakati yeye akiendelea kushughulika na kile kichanga. Mme wa yule mzazi alisimama baada ya kuona mlango wa chumba cha upasuaji ukifunguliwa. Alimuona mkewe akiwa bado hajitambui. Nesi alitabasamu kwa kumpa hongera ya kupata mtoto wa kiume.
Alirukaruka kwa furaha akimbusu mkewe mfululizo ambaye alikuwa akipelekwa wodini. Huku nyuma Dr. Mary alikitazama kale kachanga ambacho kanatakiwa kapelekwa kuzimu. Kalikuwa katoto kazuri, kavulana, mwenye afya njema. Aliinamisha uso wake chini, akachukua vidole vyake viwili na kubana pua ya kale katoto. Maskini alishindwa kupumua, kakata roho. Nesi baada ya kumfikisha mgonjwa wodini, alimwambia mme wa yule mama kuwa ngoja sasa nikakuletea jembe lako, akimaanisha mtoto wa kiume, alafu muangalie mkeo, na akizunduka hapo atataka akae, si unajua na mshono. Akizipiga hatua kuelekea chumba cha upasuaji. Alipofika hakusikia kelele za mtoto kulia, alimuona katulia. Ikabidi amuulize dokta, aka katoto vipi? Mbona anashindwa kukaelewa? Dr. Mary alimjibu, huyo mtoto si riziki. Dokta, mbona anashindwa kuelewa? Si riziki kivipi? Unashindwa kunielewa? Unashindwa kunielewa nini? Ina maana maiti huijui? Ha? Dokta, hapana. Mtoto ametoka akiwa na afya njema, hana tatizo, eti amekufa? Dr. Mary akamwambia, wewe unamwona mzima huyo? Imekuwaje akafa? Dokta, mi sio Mungu. Nenda kamwite mzazi wa hii maiti apewe taarifa ya kifo cha mtoto wake. Nesi aliyejulikana kwa jina la Nestina akiwa mwenye mawazo, akishangazwa na kifo cha ghafla cha yule kichanga. Pia anawaza atakavyowaambia wazazi wale waliokuwa na shauku kubwa ya kupata mtoto baada ya kuhangaika takriban miaka 20. Kule wodini, mzazi alizinduka kutoka usingizini. Cha kwanza aliomba apewe mtoto wake. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inayoitwa Mtumishi wa Kuzimu. Kumbuka simulizi hii imeandikwa na MUDY ISSAY na kusimuliwa nami Faraja Madoni, inapatikana kwa simu namba 07 42 47 46 95. Tukutane sehemu ya pili wa simulizi yako nzuri ya Mtumishi wa Kuzimu.